Huu ni mwendelezo wa ripoti kutoka hapa KKAM, kanisa ambalo lipo Ubungo Kibo jijini Dar es Salaam. Ibada ikiendelea leo, waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima la Askofu Josephat Gwajima wakiwa wameungana pamoja na waumini wa kanisa hili wakisali kwa pamoja, huku ulinzi ukiwa umeimarishwa na jeshi la polisi tangu asubuhi, na sasa wamezunguka kanisa hili wakiendelea kuimarisha ulinzi. Akizungumza akiwa kanisani hapa, naibu katibu mkuu wa makanisa ya Ufufuo na Uzima Askofu Maximilian Machumu Kadutu maarufu Askofu Mwana Mapinduzi amewasihi waumini kufanya shughuli za ibada kwa amani na wasilete vurugu zozote zile ili warejee nyumbani kwa amani. Lakini kubwa zaidi, anasema kanisa la Ufufuo na Uzima lina imani na mahakama na kwamba kesi na uamuzi juu ya kesi ambayo wamefungua wa kudai haki yao ya kuabudu ili makanisa ya Ufufuo na Uzima yaweze kufunguliwa na waendelee na ibada itatolewa maamuzi Jumanne ya kesho kutwa pale Dodoma. Na anasema wana imani ya kwamba mahakama itatenda haki na watarudi tena kuendelea na ibada yao kama kawaida kwenye makanisa yao pale ambapo mahakama itaamuru yafunguliwe. Lakini amesema hata kama uamuzi utakuwa vinginevyo, bado watarudi kuendelea kusali hapa katika kanisa hili la KKAM ambalo ni kanisa jirani lililopo karibu kabisa na kanisa la Ufufuo na Uzima, na waumini wote wamekuwa wakisali hapa, na anasema hata wakirudi hapa Jumapili ijayo kama ilivyo Jumapili hii, anaomba waumini waendelee kudumisha amani. Mimi ni Bakari Chijumba.
Tutasali mpaka zitakapofunguliwa. Na bahati nzuri, habari njema ni kwamba tarehe 8 Jumanne, yani kesho kutwa tu, ile kesi yetu iliyofunguliwa kule Dodoma, Mahakama Kuu, itaitwa tena mbele ya jaji kwa ajili ya kutolewa hukumu. Tuendelee kuiamini mahakama. Tuendelee kuiamini mahakama. Bahati nzuri tuna wakili mzuri, anajua vipengele vyote. Alishafaili mahakamani, mawakili wa serikali na wenyewe wakajibu, alafu tarehe 8 ndio hakimu anatoa hukumu. Ndugu zangu, mimi naamini Mungu atafanya mlango kupitia tarehe 8. Ili haya mambo ya kusali, imezungukwa hivi, ndugu zangu, hatujazoea. Hapa sio Kongo kabisa. Kwa sababu mimi najua wengine wenu ndani unasali nusu nusu sana. Hujazoea kumwona mtu amevaa kofia lenye wavu mbele, ana lungu mkononi, amejaa mabomu kifuani. Kwa kweli wa Tanzania hatujafika hapo, hatujazoea kabisa. Hata hivyo mimi nawapongeza, hata hivyo mna moyo nyie. Mambo kama haya yanaliaibisha taifa letu. Ikienda picha kama hii, watu wanauliza hii hapa ni wapi? Ukimwambia Tanzania sema Tanzania hamna kama hapa, itakuwa ni taifa letu hatujafikia huko. Hasa mwaka wa uchaguzi tunahitaji utulivu sana. Tunahitaji utulivu sana. Hatutaji watu kuumia hata kidogo. Kwa mimi niombe tena, tuiamini mahakama kama ambavyo tumevumilia toka wiki ya kwanza, toka wiki ya pili na wiki ya tatu. Tuiamini mahakama itatenda haki. Tutapata haki yetu ya kuabudu. Na mimi sitaki kufanua sana mambo ya mahakamani kwa sababu mahakama ina nafasi yake, na wanasema wataalamu kwamba usiongelee sana swala ambalo liko mahakamani sana. Sasa sijajua unaongelea mpaka wapi. Sasa nikaongea mpaka nikazidi mahali pa kuishia. Lakini ukweli ni kwamba tunaiamini mahakama, swala letu liko wazi mno, hata mtu ukimwelezea akaelewa kwamba umewahi kusali uchi? Hapana. Umewahi kutukana mtu? Hapana. Umewahi kufanya nini? Hapana. Kwa nini mlifungiwa? Hamjui. Sasa mimi niwaombe sana. Niwaombe sana. Msibebe bango lolote wala msibebe jiwe lolote, msifanye fujo yeyote. Polisi leo nawaomba watumike kuwalinda ili muondoke kwa amani.
Yesu nasikia namna watu walivyo na shauku wataka kuondoa kwa amani. Sasa nitashangaa ibada imeisha vizuri, tuambie kuna mtu mmoja ameokotwa, kavunjwa mkono, kavunjwa mguu, kapigwa rungu, ameshika nguzo. Tutashangaa sana sana. Hata mahakama isipoamua jambo lolote tarehe 8 Jumapili tutakutana tena hapa tusali kwa amani. Tuwe ni kielelezo. Sisi tunataka taifa letu liwe na amani. Ila kwa habari ya sisi kusali na kumwabudu Mungu wetu, ndugu zangu, hapo ndipo ambapo tunasema hatuwezi kuacha kumwabudu Mungu. Na swala la kuabudu kwa taifa letu lilikuwepo hata kabla ya wakoloni, sio? Wakoloni walikuja na ukoloni wao wote hawakuzuia watu kuabudu mizimu yao na kusali kwao, sio? Tena zaidi wakaleta dini kabisa ili msali vizuri, wakajenga na makanisa, wakiamini jamii yoyote isiyokuwa na kusali inaweza kuwa haina amani, inaweza kuwa na fujo. Wakaweka kusali ili jamii iwe na amani, watu wafundishwe maadili, waishi kwa upendo, na upendo ulete haki, na haki ilete amani, amani ilete utulivu. Amani ilete utulivu. Sasa hilo nadhani ni muhimu tukali maintain.